Ndani wameenda na kadi.
Kwa sababu kuna watu ambao hawakuwa na kadi walikaa nje na walikuwa wanalalamika kabisa, tunasubiri iftari ya Diamond.
Kuna watu wameingia na kadi, kuna watu wameingia bila kadi, kuna watu wameingia kiushikaji, kuna watu wameingia kiufrendi, kuna watu wameingia kindugu. Hamna aliochanja kadi pale watu mle ndani.
Ule mchakato ni nini? Ule mchakato wa kumzuia pale Mwijaku.
Mimi sijaona kama Mwijaku amezuiliwa. Mwijaku sasa ameingia ndani. Aliyozuiliwa maana yake asingekuwepo kwenye ile event, ndio? Lakini alikuwepo na futari kala. Sasa unaniambiaje kazuiliwa?
Lakini pia sio peke yake Mwijaku, hata Alia pia, lakini mwisho wa siku ilisikika sauti kwa Alia, mwacha.
Mimi sitaki kumjua Alia. Mimi ninamjua Mwijaku ambaye ni blaza wangu, ambaye ni kama role model wangu. Mwijaku aliingia ndani na amefanikisha jambo lake na kaondoka.
Lakini clip uliona.
Clip nimeiona na sijaona clip kama inazuiliwa. Nimeona clip Mwijaku yuko ndani kwa sababu kuzuiliwa kama juzi kati Arafat inaonekana amezuiliwa kuingia Simba Queen na Yanga Queens. Lakini mwisho wa siku tumemwona ndani. Kwa hiyo maana yake hamna jibu la kuzuiliwa. Maana yake ni tiki hajazuiliwa. Kwa hiyo Mwijaku tumemwona ndani. Kala futari, ka happen, kaongea anavyotaka yeye na kaondoka. Amezuiliwa vipi? Aliyozuiliwa maana yake angeenda kufuturu sehemu nyingine.
Kwa hiyo pale hajazuiliwa.
Mimi kwangu hajazuiliwa.
Kafanyaje pale?
Wamemuogopa.
Ah, okay, wamemuogopa.
Mwijaku sasa hivi anaogopeka. Brand imekuwa kubwa blaza. Mimi Mwijaku namheshimu sana. Na utaila wake wote anaofanya kwangu mimi namrespect kwa anachokifanya. Na siamini kama jana alizuiliwa. Kuna kiki vikiki vikiki vyao na vitafutaga. Labda nikuulize swali moja. Ile iftari pale Mwamposa alikuwa anahusika na nini?
Swali ambalo watu wanajiuliza wengi hilo.
Lazima tuongee ukweli. Yaani mimi ni Muislamu, si ndio bana? Nafuturisha sehemu, si ndio bana? Naenda kuchukua waumini wa kanisa wa nini? Tunajitia dhambi wenyewe. Tunamkosea Allah wenyewe. Na nimekuja kuangalia futari nyingi sana za msimu huu za mtandao. Sio futari za kusiza Mwenyezi Mungu. Sio off. Mwenyezi Mungu hataki vile vitu. Mimi lazima niongee ukweli, lazima iende. Nimeanza kufuatilia toka tarehe 1, toka siku ya kwanza tunaanza kufunga futari nyingi mpaka sasa hivi ni za show off. Kwani Diamond kilichomfanya aende akafutulishe pale warehouse ni kitu gani?
Warehouse.
Hana nyumba yule. Siko Mbezi Beach pale same safi tu bali hapa hiyo. Kwa nini hajafutulisha kwake? Mimi nazungumza kila siku. Kwa nini? Kwa nini umeenda guest? Nimeona comment kwamba tutafute pesa, sawa tutafute pesa. Lakini siwezi kupata pesa nikaenda kufutulisha guest. Umeelewa? Mimi comment wapi kwenye comment namba nitafute pesa. Kwa nini nitafute pesa gani? Ambaye mimi napata pesa naenda kusaidia watoto yatima. Wewe una comment hapa atakula hujakula. Futari yako ieleweke. Funga yako ieleweke. Yaani mimi nipate hata kama nikawa na pesa. Wewe umeshamwona Lugumi ameenda guest kufutulisha. Ushamwona Chief Godlove ameenda guest kufutulisha. Yule boss wake Salah sijui nini pale amefutulisha guest jana.
Cancel.
Pale guest. JCM guest. Aziz Ki na Mabeto guest. Kwa nini? Majumbani mwao, si ndio? Kwa nini wao wanaenda sehemu zenye invite? Ile sehemu ya futulisha na Mwambino ni sehemu ambayo wanafanisha vichekesho, ndoa, harusi, misiba sijui, mashows, ushetani wote uko pale.
Na show
Unaenda kufutulisha. Alafu mbaya zaidi umechukua akina Mwamposa na watu wake kibao. Ni yako ni nini? Watu waje wengi kwa sababu ya Mwamposa? Umetumia upepo wa Mwamposa, wenyewe upepo wako huna? Umetumia nyota Mwamposa kwamba nyota yako imekata, kwamba watu uliofia watu hawatokuja kwenye iftari mpaka umemleta Mwamposa, kwa sababu kitendo cha kumleta Mwamposa maana yake unakusanya na watu wa Mwamposa.
idadi yake watu wake.
Na mimi nikasema watu wa Mwamposa wamekuwa wengi kuliko Mwambino. Sababu Mwamposa ana kijiji nyuma yake, kumbuka. Ukimleta sehemu Mwamposa jipange. Yeye kwa nini alimchukua Mwamposa? Sio kwa ubaya, na siwezi kumzungumzia vibaya Mwamposa, hapana. Sawa bana, ni mtumishi wa Mungu, sio bana. Lakini kwa huu mwezi umuhusu na utumishi wake wote.
Lakini pia meneja hapo na swali langu, kwa sababu huu mwezi pia Waislamu wanafunga, Wakristo pia wanafunga. Labda huenda kwa sababu naye Mwamposa anafunga kwa lazima na akamwalika.
Ni vitu viwili tofauti. Umeshasema kwa lazima. Umeelewa maana kwa lazima?
Kwa mtu ambaye kafunga
Kwa lazima. Umeshasema kwa lazima. Si ndio? Wanafunga saa ngapi, wanakula saa ngapi?
elimu hapo.
Sasa kama una elimu hiyo huwezi kuniuliza shekhe.
Swala la kufunga unakula saa ngapi inategemea kwa mtu. Kuna wengine mpaka jioni, lakini kuna wengine inaishia mpaka saa 6 sio saa 7 ninavyosikia.
Hamna funga saa 6 saa 7.
Kwa hiyo maana yake wewe utuhusu sisi. Kwa hiyo maana yake pale Mwamposa na wenzake walikuwa hawahusiki kwenye ile futari ya Diamond. You know what I'm saying? Sio yeye tu. Hata Pastor Mgogo hahusiki. Hata yule Anthony nani sijui yule hahusiki, Pastor.
Pastor Anthony
Yes. Yaani hawahusiki. Hawahusiki. Tunaleta show off kwenye hivi vitu. Na tutaupata moto kwa makimbilio zaidi kabisa. Yaani katika kitu ambacho Mwambino anafanya vitu kwa show off, kutaka aonekane, kutaka asikike, kutaka hakiki, ni hivi vitu vya hovyo hovyo kabisa. Kwa mara ya kwanza huyu jamaa kafanya kitu cha ovyo kabisa.
katika mwaka 2025.
Yes. Yaani nisikize mimi, sijui Mwenyezi Mungu atanipiga kofi kwa upande upi, lakini Ramadhani ya mwaka huu, si ndio bana? Ufutulishaji umekuwa wa show off sana. Kila mtu anaposti. Maneno yanakuwa mengi. Kwenye futari maneno yanakuwa mengi kuliko hata futari.
Watu wanashindwa kufuata lengo.
Futari vya kuchimba vinakuwa vingi kuliko vya kuchinja. Maneno mengi, media nyingi, kamera nyingi, maneno kibao. Unawaletaji watu waje kufutura waswali, hawafungi. Nenda basi kwa watoto yatima wenye uhitaji, kwa sababu wale wote pale jana Mwambino ambao amefutulisha hawana uhitaji wa futari. Mwenyezi Mungu hawezi kutia tiki. Hawana uhitaji wa futari, lazima tuambiane ukweli. Kuna wajane, kuna wazee wasiojiweza, kuna watoto yatima ambao mwezi kama huu wanatuhitaji, tukawe nao pamoja, tukale nao pamoja, tuimbe nao, tuswali nao. Tunaelewa? Unawachukua kina Mwamposa na ndo maana sikushangaa akaenda kufutulisha guest. I swear. Ndio maana amekimbia hadi kwake, amejua kwangu mimi siwezi kupeleka mashetani. Haya mashetani subiri nipeleke guest huko. Ndio nimeanza kumuelewa. Lakini kilichofanyika jana kwangu mimi pua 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 hadi kwa Allah. Yes.
Umezungumzia kwamba mara mia angefuturisha yatima, na kwa sisi ambao tuna elimu kidogo
Lugumi akisema akifutulisha Lugumi, hujua ana vituo vya watoto yatima zaidi ya 200. Mimi sijamwona Lugumi anawachukua watoto wanapeleka beach. Hawa wanapeleka guest. Wana vituo vyao pale pale, kuna vituo vyao pale, basi wanatakiwa pale pale ushughulikiwe nao pale pale. Chief Godlove aliwachukua akawapeleka Mlimani City. Akafunga Mlimani City. Tokeni, nataka niishi na vijana wa Mungu kwa muda mchache tu, alafu mtakuja nyinyi mashetani. Sio baya. Na watu wakaondoka, akafunga supermarket kwa muda, watoto wakaenjoy, wakajichana, wakala, wakafurahi, wakachukua wanavyohitaji, kila mtoto akachukua anachokihitaji. Mashallah. Baada ya hapo ndo akaja mashetani
kwa hiko ambacho umekizungumzia, ulitegemea labda futari ya Diamond iwe aina gani?
nyumbani kwake. Kwanza afutulishe nyumbani kwake. Pili, nilitegemea mashehe watakuwa wengi kuliko mapasta na kina hao wengine akina Mwanyu na kina nani sijui. Yaani nilitegemea kwanza itakuwa kwake. Pili, nilitegemea atafanya kitu kizito. Sawa? Futari ifanyike kwake. Ningeona, si ndio bana, vituo vya madrasa kama 6 au 10 viko pale ndani. Ningeona mashehe manguli wako pale ndani. Akina Krishi, akina nani, akina nani, akina nani, shehe mkuu wa mkoa, shehe wa Ulaya, shehe wa nini wa nini wa nini. Vituo vya madrasa kama 10 hivi au 15 vipo sehemu tofauti tofauti, vinamwaga kunuti pale. Ubani huko ndani, mashehe wanamwagika. Yani pale ni mwendo wa Mungu tuna malaika wake. Nilitegemea hicho kitu. Sikutegemea ningemwona Mwamposa. Lakini vitu vilivyofanyika kwangu mimi siwezi kufanya kitu chochote, na siwezi kuzungumzia kitu chochote, na siwezi kuzungumzia moyo, ila kitu kilichofanyika jana, futari iliyofutarishwa jana pale pale, Mwenyezi Mungu hawezi kuiweka tiki. Sio kwa ubaya, mtaniambia nitafute pesa, mtaniambia nina roho mbaya, lakini lazima tuambiane ukweli duniani kabla tujaondoka. Iko hivyo.